Poleni wanayanga katika mchuano huu.
Hamna cha pole, muda bado.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bab Sharo almaarufu kutoka Toela Airport Dodoma.
Yanga wameonekana katika kipindi cha kwanza kumiliki sana mpira na Mbeya City wanakuwa wanabanwa sana wakifika eneo la katikati. Yanga wanakuwa wanauchukua mpira na kurudisha katika lango la Mbeya City. Hivi unaweza ukabashiri katika kipindi cha pili wanapoingia Yanga wanaweza kupata matokeo mazuri?
Nzuri sana.
Kwa alama tatu mnaweza mkachukua leo.
Na magoli vile vile.
Hivi unaweza ukabashiri magoli kama mangapi?
Mawili tu.
Mawili.
Yatosha.
Kweli?
Kweli.
Kweli Mbeya City ukiangalia hapo vizuri.
Baada tuonane.
Tuonane.
Baada ya kipindi cha pili.
Mbeya City nao wanaonekana wapo vizuri na timu zikiwa uwanjani kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kikirudi kinakuwa zinajipanga vingine kivingine. Kweli Yanga una nani kweli inaweza ikajipanga vingine kipindi cha pili?
Hii dadangu ni kama ile ngoma ya kitoto haikeshi. Mtoto analina hela bwana.
Kweli?
Kweli. Hapo aingie Faisal na Shua.
Faisal.
Na Shua boy. Bas.
Asante.
Asante.
Kwa sababu toka mwanzo inaonekana tumewakamata vizuri katika sehemu zote, lakini sisi wenyewe tunakosa umakini hapo kati hapo.
Umakini ulitakiwa uwepo, na ukimwangalia kabisa Saido Ntibazonkiza alikuwa na tuseme performance nzuri sana ya kuingiza mpira nyavuni, lakini tuseme ilikuwa utulivu ulikuwa ulikosekana. Hivi katika kipindi cha pili unaweza matokeo yanaweza kupatikana?
Yaani uhakika wa ushindi upo. Ntibazonkiza mara nyingi anakuwa mzuri sana akitokea pembeni kule, lakini kwa sababu yuko kati inakuwa kidogo ana matatizo akiwa kati, lakini akiwa pembeni anakuwa mzuri sana
Unaweza kutumaini matokeo katika kipindi cha pili
sana tu. Yaani ushindi upo kwa sababu tushakamata karibu sekta zote, na wewe mwenyewe unaona hapo. Mpira bado mtamu,
Unaweza mpira bado mtamu. Unaweza ukabashiri mpaka mwisho wa mpira mnaweza mkapata mabao mangapi?
karibu goli mbili zipo hapo zinaonekana.
Asante.
Asante sana.